Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele. Tunasonga mbele, 2025.
Mheshimiwa Rais, wilaya ya Meatu leo umetoka kutuzindulia kiwanda kikubwa cha kuchakata pamba cha Biosustain hapa katika wilaya ya Meatu. Sasa hiki kitakuwa ni kiwanda cha pili kikubwa katika wilaya hii kikiungana na kiwanda cha Gaki ambacho kipo njiani kule ambako umeingilia. Kiwanda hiki kitakuwa kina uwezo wa kuchakata zaidi ya tani 350 kwa siku. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, wilaya hii ni moja kati ya wilaya kubwa za uzalishaji wa pamba katika nchi yetu. Meatu ni wilaya ya kwanza ama ya pili, zimekuwa zikishindana kati ya wilaya hii na wilaya ya Igunga katika uzalishaji mkubwa wa pamba katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, zao letu la pamba, ulipoingia madarakani uliamua kuanza mfumo wa ruzuku, na mwaka huu Mheshimiwa Rais tumetoa ruzuku katika wilaya hii ya Meatu. Tumetoa mbegu zaidi ya tani 2434 zenye thamani ya bilioni 3.6. Tumetoa viwadudu zaidi ya lita 800,000 zenye thamani ya bilioni 4.8. Tumetoa vinyunyuzi zaidi ya eka paki 8,014 zenye thamani ya milioni 960. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uliamua kufufua zao hili, ulitoa matrekta. Napenda kukutaarifu kwamba kati ya matrekta 200 ya serikali yaliyotolewa katika mkoa wa Simiyu, matrekta 60 yako wilaya ya Meatu, hapa Meatu. Na tumeanza programu hii mwaka huu katika msimu huu wa kilimo, ambapo uzinduzi nilikuja kufanya mwenyewe na nilifanyia jimboni kwa Mpina hapo kijijini kwao. Ndio nilifanya uzinduzi wa programu hii. Na wakulima wanalimiwa kwa bei ya shilingi 35,000. Umenipa maelekezo juzi Simiyu, tuongeze matrekta mengine. Mwaka huu tutanunua matrekta mengine 450, na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wakulima wote kwa maandalizi ya msimu ujao, nendeni mkajiorodheshe kwenye chama chenu cha msingi na wale maafisa ugani wa BBT, wakulima wote wanaotaka kulimiwa na serikali kwa njia ya ruzuku. Lakini jambo la tatu, na bei itakuwa ile ile shilingi 35,000 kwa ekari. Wakulima huku wanalimiwa kwa zaidi ya shilingi 60,000 mpaka 70,000. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais umenipa idhini ya kuwaletea wakulima wa pamba mbolea maalum ambayo tutaanza kuigawa mwezi wa 10 kwa ajili ya kutumika kwenye zao la pamba, na mbolea hii itagaiwa bure kwa wakulima wa pamba. Kwa hiyo mkulima wa pamba mwaka huu atapata mbegu bure, atapata kiuatilifu bure, atapata huduma ya trekta kwa bei ya ruzuku na atapata mbolea kwa ajili ya zao la pamba. Mheshimiwa Rais, trekta ulizogawa hapa zina thamani ya zaidi ya bilioni 3.6 na tunataraji kutumia zaidi ya bilioni 3.6 zingine kwa ajili ya trekta kuja katika wilaya hii ya Meatu. Jambo jingine Mheshimiwa Rais ambalo nitaka nilitolee maelezo. Kwanza, hakuna mtu yoyote anayeweza kutathmini bei ya pamba isipokuwa serikali. Hata wakiwa wanunuzi 500 kwenye kijiji, bei ya pamba inaamuliwa na serikali. Mwaka huu wilaya hii Mheshimiwa Rais, pamba ilianguka mpaka tani 30,000. Tunataraji kuvuna tani 60,000. Na niwaambie wakulima, endeleeni kukusanya pamba. Bei anayeamua serikali, sio mtu yoyote. Tulianza na 1,150, leo tuko 1,200. Mwaka jana tulianza na 1,150, tukamaliza na 1,700. Serikali itakuwa inatoa bei kutokana na mwenendo wa bei ya soko la dunia. Mfumo wa contract farming ndio mfumo sahihi wa kuondoa tatizo la pamba. Hatuwezi kuruhusu Kama taifa kuja kuruhusu kuumiza mazao katika nchi yetu. Niwaombe wakulima, aminini mfumo unaojengwa na serikali, tutaendelea kusimamia na mfumo huu wa BBT ndio mfumo sahihi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nimesema niyaseme haya, kuwe na uwazi na ukweli. Asante sana.